Wananchi washauriwa kufuatilia taarifa za mlipa kodi. Akizungumza na Mlimani TV, mkuu wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania James Robert Ntalika ameeleza kuwa kodi ya jengo inatozwa kwenye nyumba ya kudumu ya kawaida kwa shilingi 1500, huku majengo ya ghorofa yakitozwa shilingi 7500 kwa kuzingatia sakafu.
Nyumba ya chini haijalishi, ili mradi tu iwe nyumba ya kudumu. Na nyumba ya kudumu ni ile ambayo mtu anaishi. Na ya ghorofa tunatoza kwa sakafu. Sakafu maana yake kwamba hata kama ni ya chini tunahesabia sakafu. Hatuamaanishi kwa maana kuna mwingine anakuta anasema kwamba nyumba ina basement. Lakini basement mule ndani kuna sakafu hamna sakafu. Kama ina sakafu ina maana tunaanza basement, sakafu ya kwanza, sakafu ya pili na kuendelea. Kwenye ghorofa moja ina maana kuna sakafu hizi mbili. Kwenye ghorofa mbili kuna sakafu tatu na kuendelea. Kama mtu ana luku, ana umeme, tutamtoza kwa njia ile ya zamani ya kwenda kufika ofisini, analeta maelezo yake, particular zake, yani za nyumba yake iko wapi, ina ukubwa gani na nini, na sehemu plot namba ngapi na nini. Tunamtoza kwa kupia kumpa control number na kulipa kawaida.
Aidha, afisa huyo ameeleza kuwa si sahihi kwa nyumba moja kutozwa kodi ya jengo kwa watu wengi kulingana na luku, bali mwenye nyumba anahitajika kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Mapato ili kuchagua luku moja ya kutoza kodi hiyo.
Kwa hapo tunatakiwa mwenye nyumba atupe taarifa ya barua kwamba mimi nina nyumba lakini nina luku zaidi ya moja. Nina luku zaidi ya moja, mnazo tatu, mnazo nne, mnazo tano. Unatakiwa achague hii luku moja ndio iseme kwamba hiyo ndio inalipiwa kodi ya jengo. Hizo zingine zote hazitalipiwa. Kwa hiyo nyumba moja ambayo iko kwenye compound moja au kwenye ploti moja au kwenye eneo moja tunatoza kwenye luku moja. Kama unatoza kwenye luku zaidi ya tatu, tupe taarifa, tutakurekebishia.
Kodi ya jengo kupitia ununuzi wa umeme imeanza kutumika Agosti 20 mwaka 2021, ambapo kwa nyumba za kawaida ilikuwa shilingi 1000 na kwa nyumba za ghorofa shilingi 6000, lakini kwa sasa ni shilingi 1500 kwa nyumba za kawaida na shilingi 7500 kwa nyumba za ghorofa. Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.